Kuandaa fight, lakini fight yenye viwango, fight za international.
Asante sana.
Swali watu wanajiuliza, kwa nini zote katika fight zilizofanyika hata moja ya mkanda hakuna?
Ya, ni katika hali ya utaratibu. Ujue ukitaka kuomba mkanda kuna muda ambao unatakiwa uombe kabla. Awali tulikuwa tuchezeshe mkanda WBC Africa, lakini haikuwa bahati kwa sababu kwa wakati huo tayari watu wengine walishaomba ule mkanda, na so far haikuwa kwa Ibrahim kabla, kwa sababu tuna utaratibu, mnajua tuna manage takriban mabondia 15, lakini tulivyoona imeshindikana kwa yule ambaye tulikuwa tunamkusudia, sasa tunaye Ibrahim na ni main card bora kabisa, na leo umeona mechi bora kabisa ya viwango kwa kila bout ambayo ilichezwa mpaka hii bout ya mwisho umeona. Sidhani kama mlitarajia kwamba mtu yule Mthailand na sifa alizokuwa nazo, lakini sisi kama management tuliona ni right match kwa Ibrahim, tuliweka hapa na mmeona matokeo yake.
Kila mapambano ambayo mnaandaa lazima ziwepo fight za kimataifa, mabondia kutoka nje ya nchi na ndani kuweza kucheza, si mara ya kwanza, ya pili wala ya tatu. Ni ngumu kiasi gani na rahisi pia kiasi gani kuweza kumanage fight zote hizi za kimataifa back to back?
Ya ukiwa na timu ambayo iko bora na yenye kuaminika, hakuna ugumu, kwa sababu vitu vingi vinakuwa katika mpango ambao umeshaandaliwa, mpango kazi kwamba tutaanza na hapa kisha tutasogea hatua fulani. Kwa hiyo kusema kuna ugumu hakuna, ila changamoto za hapa na pale tunakutana nazo.
Mastermind wa hii structure yote ni nani?
Ni management kwa ujumla wake, kwa sababu sifa hizi hatuwezi kumpa mtu mmoja hakika. Wako watu ambao wana play part ya kiuchumi, wapo watu ambao wao wana dedicate muda, wapo watu ni nguvu kazi ambazo zinatoa maarifa yake katika kufanikisha. Kwa hiyo kwa pamoja tuna share. Inapokuja changamoto ni changamoto inayotatuliwa kwa pamoja. Wazo linaweza kimsingi, siku zote wazo huwa linatoka kwa moja. Nyuma yetu yuko bosi wetu. Tunachokifanya cha kwanza kuhakikisha malengo na mawazo ambayo anayo tunayaweka katika ubora unaotakikana na kuweza kufikia malengo ambayo inakuwa ni furaha ya pamoja.
Hamuoni kuna haja na kupata venue ya kutosha, kwa sababu kila fight mnazoandaa watu wanakuwa wengi na wengine wanakosa nafasi, na maeneo ambayo mnaandalia huenda watu kama wanazidi?
Hii ni majibu chanya kwetu. Mlitukimbilia tulivyokuwa Mbezi, eneo lilikuwa dogo, tukapokea maoni kwamba jamani, eneo ni finyu. Leo hii tuko hapa City Center Hall Magomeni sokoni. Ukumbi huu una uwezo, leo nadhani nimeweza kuona takriban watu 1000 tumeweza kujumuika pamoja hapa, lakini bado inaonekana eneo hili halitoshi. Picha kubwa inakuja si tu kwamba kuna wapenzi wa ngumi, lakini kumbe Mafia Boxing Promotion tuna fan base kubwa. Mabondia wetu wameweza kuingia kwenye mioyo ya wananchi, raia wa Tanzania na wageni. Nadhani mmeweza kuona raia mbalimbali ambao wameweza kushiriki kwenye pambano hili. Nini kinawasukuma? Ni matokeo chanya yanayoonyeshwa na mabondia wetu katika michezo ambayo wanaicheza.
Kiongozi, kulikuwa kuna fight 15 lakini kuna fight moja ya Jafet dhidi ya Abibu Pengo haijachezeka. Sababu zilikuwa nini? Ama Abibu ama anasemwa hakufika hapa, aliwapa taarifa gani nyinyi kama uongozi?
Ya hakika kulikuwa kuwe na bauti 16. 15 ni bauti rasmi, bauti moja tunasema ni exhibition kati ya Abibu Pengo na Jafet, lakini haikuweza kufanyika kwa sababu ambazo sisi kama mapromota zilikuwa nje ya uwezo wetu. Tumejitahidi kufanya kila kilichotakikana. Kimkataba, Abibu malipo yake alishakuwepo na ameshakamilika na alifika eneo la tukio, lakini yeye analalamika kwamba kuna maneno ambayo alikuwa anaongeleka kwa ubaya dhidi yake, dhidi ya wapinzani wake na watu wengine ambao hawakuwa na nia njema na yeye. Sasa hakuna namna, kaamua kutokupigana, na uzuri viongozi walikuwepo, basi wao watachukua hatua zaidi baada ya sisi kuandika statement ya malalamiko.
Stahiki zake kimkataba alikuwa ameshachukua na nyinyi mnasema mlishamkabidhi. Nyinyi kama Mafia Boxing Promotion, hatua mtakayoichukua ni nini kwa?
Actually hawa ni mabondia. Inaumiza bondia anafanya mazoezi kwa ajili ya mechi alafu mwenzie kwa makusudi anaamua kutokufanya hiyo mechi.
Tuko tayari eh? Salmini, wanasema mizinga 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 yamepigwa mawe, zimepigwa ngumi. Ulikuwa mchezo wa namna gani kwako?
Kwangu kwa mchezo mgumu, kwa maana mpinzani kwa kajipanga kupigana, lakini mimi namshukuru Mungu na kamati yangu wote ya Mafia Boxing kunisimamia mazoezi vizuri na kocha wangu mzazi Hamis Mwakinyo. Nashukuru sana na bado tutaendelea kuonesha vitu mpaka wakubali kama Mafia Promotion ni TMT
Bongo. Bwana champion, jana ulituambia hawezi kumaliza. Alimpiga Abedi Zugo. Abedi Zugo akiwa bondia namba 1 akiwa hajapoteza mchezo wote kwa Tanzania hii. Lakini wewe uliamini unakuja kumpiga. Ni nini kilikuwa kinakuaminisha?
Nimefanya sana mazoezi na nidhamu pia inachangia, ndio maana leo kwenye kupima pale nimetangaza kuwa nakuja kuonesha The One kama jina la leo lilivyoitwa siku ya leo, na nimeonesha The One nani katika ulingo huu. The One ni Salmin Kasim KA Salmin Mizinga. Yeah.
Mama, mwanao kipindi anapigana, kuna wakati naye ngumi zilikuwa zinakuja. Ilikuwa inakupa ugumu kiasi gani kutazama mwanao akipigwa?
Kwa kweli iliniuma sana, huwezi amini. Nimeenda uani kama mara mbili hivi, sielewi.
Yaani ulikuwa uamini kinachotokea.
Yaani sielewi. Nilikuwa namwambia kocha wake mdogo, namwambia sielewi kichwa, yani sikai, siwezi kukaa, siwezi. Wananiambia pisha mama, Salu anashinda. Mimi siamini, siamini kwa sababu alikuwa anapigwa na yeye pia alikuwa anazipokea. Kwa hiyo nilikuwa kwa kweli sio siri, nilikuwa inaumia.
Wakati unatoka nyumbani sasa, ulikuwa una imani kwamba mwanao anakuja kushinda.
Ndio. Ndio.
Nini kilichokuwa kinakupata hapa ulingoni sasa?
Ni kweli nimetoka nyumbani kwamba nina imani kwamba mwanangu anaenda kushinda. Ni kweli kabisa. Ila imani imenitoka pale alipokuwa anapokea ngumi mbili tatu, ndo pale uchungu ulikuwa unaniuma.
Salimini, kama mama mwenye uchungu, ulikuwa ukifikiria yupo uwanjani, nini kilichokuwa kinakuja kichwani mwako na ulikuwa unapambana kwa namna gani kuhakikisha usimkatishe tamaa mama?
Kwa muda ule kwa Albert Kimario kwa acheza na mimi tangia nimuone mama yangu yupo ulingoni ndani hapa, ilikuwa anacheza na shida zangu. Kwa hiyo shida zangu hizi ndo na shida zangu, ila sio mimi.
Alikuwa anacheza?
Kwa hiyo shida zangu ndo zimefanya leo hii akae. Na pamoja ya yote nashukuru serikali yangu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kusapoti mchezo huu, na tunamwahidi tena miaka mitano mingine. Sehemu oye, mitano tena.
Bana, fight iliyopita ulikuwa main card na ukafanya vizuri mno, na fight hii umefanya vizuri. Tutegemee ni nini kinafuata sasa kwa Salmini?
Sinaga mchezo mbaya mimi. Wategemee mashabiki zangu kuonyesha mchezo mzuri muda wote. Wanasema kazi kazi, kazini kuna kazi. Ya, na hii kazi yetu. Kwa maana watachagua kwa ngumi ni kazi yetu au ngumi ni maisha. Kwa hiyo sisi tunajua ngumi ni maisha na kazi yetu pia vyote. Kwa hiyo acha sasa tuoneshe mchezo, na bila kumsahau bro wangu Bro Guni ambaye kanisimamia kwa muda wote huo, na chifu wangu baba mlezi kwa sasa hivi Zayumba, nakushukuru sana
Bana, inaonekana kama ulikuwa unamtaka Tony Rashid hivi, yani huyu alikuwa kama daraja tu, lakini lengo lako wewe ilikuwa kwa Tony Rashid.
Ya, Tony Rashid, popote ambapo unaponisikia, jiandae bro, fanya mazoezi, jua kama kuna kiumbe hapa nakusubiria. Kiumbe nakusubiria.
Wanamuita MK47 huyu.
Ya, tuje kuonesha kazi ndio tutajua.
Fight yake ya mwisho amempigia Oscar Richard.
Nasema waliojua anacheza uzito wangu bongo hapa jiandae. Mimi ndo nakuja hivi. Alafu sio mtu akukata tamaa katika maisha yangu. Ningekuwa kata tamaa yani nishakata kitambo sana. Lakini mpaka hii nimesimama hapa, niko hapa katika TMK TM ya Bongo Mafia, nipo hapa. Nimekuja kuonesha kipaji kwa wajiandae. Narudia tena.